Ni siku nyingine tena mtazamaji wa TBConline, ikiwa ni Ijumaa ya Machi 27, tuko mezani tukiangalia yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali. Story bado ikiwa ni kutoa update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa corona kwa Afrika lakini pia kwa Tanzania. Ndio vichwa ambavyo vimetawala. Lakini kwenye upande wa michezo bado story ni za Simba na Yanga. Kule Yanga mambo ya GSM na viongozi mbalimbali wa Yanga, kuna kamgogoro pale. Nataka tuzungumze pia na wadau wawili watatu ambao wamefika hapa kuangalia nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku hii ya leo. Brother, mambo vipi?
Ya, salama isa.
Nazungumza na nani?
Naongea na Frezia Meja.
Huwa ni kawaida yako kutembea kila asubuhi kufika kwenye meza ya magazeti kwa ajili ya kujua nini ambacho kimejiri?
Ya, huwa ya, naangalia, huwa mi ni mpenzi wa kusoma magazeti ya michezo.
No.
Naangalia kitu gani kinachoendelea.
Kwenye michezo sasa hivi story gani kubwa na story gani ambayo kwa wiki nzima hii imezungumzwa sana?
Ya asilimia kubwa kwenye michezo saizi kwa sababu ligi imesahau kutoka na ugonjwa wa corona. Sasa yani asilimia kubwa tuseme wasema watajaribu kuangalia ni kitu gani kinachoendelea mpaka sasa, lakini mpaka ugonjwa unaendelea na asilimia kubwa kila mtu anaongea kwamba ugonjwa unaendelea, lakini hawana kwamba ugonjwa upo Tanzania na nchi za nje wanapiga picha kwambia kuna ugonjwa unaendelea zaidi. Sasa hatujajua kwamba ni lini utakuwa tayari wamesha fight.
Okay. Wewe ni mshabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Kule Yanga sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea. Hebu tuambie kidogo tu, wewe unadhani nini hasa ambacho wanaweza wakafanya?
Nini Yanga? Yanga mimi nadhani kuna kitu kimoja ni kwamba uongozi ndio una shida. Ya, na GSM na uongozi, sababu Yanga mara kwanza alikuwa Yanga kama Yanga, lakini GSM wakati tayari yani ni kwamba Yanga walikuwa wanajitegemea Yanga kama Yanga, lakini kwa saizi walishakabidhiwa GSM kwamba wawe na majukumu wao kama wao wasingiliwe.
Okay. Sawa.
Yeah.
Haya. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia, basi moja kwa moja hebu tuangalie yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa mbalimbali, tukianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Stori kubwa wao wameandika kuhusiana na Magufuli asema uchaguzi mkuu uko pale pale, ni kuondoa wasiwasi wa kuahirishwa sababu ya corona. Apokea ripoti ya CAG, vyama 11 vyapata hati mbaya, watu 245 bara Zanzibar karantini kwa lazima. Kurasa nyuma ameandika email amkomalia Shishimbi. Papi Shishimbi ni mmoja wa wachezaji tegemeo wa kikosi cha Yanga ambaye mkataba wake umebakiza miezi minne. CAG afichua madudu uwanja wa Taifa, ni habari ambayo pia imeandikwa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Hebu tuangalie gazeti la Nipashe, wao nini ambacho wamekiandika. Ukurasa wa mbele, tishio corona, waziri amkosoa Makonda, taarifa mgonjwa corona, asema amesigina kanuni za kitabibu, wagonjwa sasa wafikia 13, Mbowe ajiweka karantini, Sadik ataja mikakati 12. Magufuli asema uchaguzi lazima ufanyike, Mashinji Mwambe waachiwa huru. Ukurasa wa nyuma michezo ameandika Fraga mtaja Kanda Kahata akikata utepe, abaki akiota mabao yake Coastal KMC, asema ambiliki kwa makange ya nyama ya mbuzi. Lakini Yanga yanywea kimbunga cha GSM. Kimataifa, Hazard asema ni hukumuni msimu ujao Madrid. Ni hivyo ambavyo ameandika gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo wao wameandika stori yao kubwa ni kuhusiana na JPM asema uchaguzi mkuu bunge havitaahirishwa, lakini jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Lakini pia hapa sema taka uozo aliobaini CAG usafishwe haraka. Hakuna mgonjwa wa ndani wa corona asema Ummy Mwalimu. Lakini michezo, CAG afichua ufisadi mapato taifa, wanufaika kwa kuahirisha Olympic. Lakini email acharuka kusikia karantini. Haya, hebu tuangalie gazeti la Mtanzania nao nini ambacho wamekiandika. Mtanzania asema ripoti CAG yaibua madudu mapya, lakini wagonjwa wa corona wafika 13. Ukurasa wa nyuma wameandika kisa GSM, wanachama wa uvaa uongozi Yanga. Karia Kaburu ongoza mazishi ya Asha Muhaji. Hebu tuangalie story kwenye magazeti ya kimichezo tukianza na gazeti hili la Mwanaspoti. Wao wameandika kuhusiana na Papi afunguka mkwanja Simba wa mvuruga, apeleka mkataba Jangwani, Emeli hajajua mtaja Molinga. Man City waliamsha na Liverpool hata nyie, lakini CAG afichua mapya uwanja Taifa. Ukweli wangu Simba ni huu. Simba ondoki mtu nyie chongeni. Kurasa nyuma michezo kimataifa, pochi nene Manchester United waweka pauni 120 kwa Sancho.
Ni hivyo ambavyo wameandika. Tumalizie na gazeti la Bingwa. Wao wameandika kuhusiana Yanga asema papi nenda tu Simba, viongozi watakiwa kuto mbembeleza, lakini adaiwa ni mchezaji wa mechi ya watani tu, wasisitiza anakwenda Msimbazi kujimaliza kama Ajib na Gadiel. Simba yaanza kazi rasmi, Senzo ahidi kishindo Msimbazi, msimu ujao ni raha tu, lakini Karia Kaburu, Karigo amzika Asha Muhaji. Kurasa nyuma michezo ya kimataifa, corona bwana, gari liliwaka kinoma La Liga, lakini Mayweather asema nipeni trilioni 1.3 nirudi ulingoni. Ni story hizo ambazo zimeandikwa kwenye Bingwa. Hebu tumalizie na Champion. Hapo ameandika kocha Simba amkaribisha Tshishimbi, amuingiza katika mifumo yake miwili, azungumzia nafasi ya Jonas Mkude, lakini Ndemla ruksa kutoa Yanga, Yanga ingilia usajili striker aliyeitwa Simba. Kurasa nyuma ameandika Baka kimenuka kisa kukatwa mshahara, lakini Paulo Dybala asema nimepona corona. Arsenal yatua kwa James Rodriguez. Ni story hizo ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Champion, ikiwa leo tumepita hapa maeneo ya Ubungo na ujenzi ukiwa bado unaendelea katika eneo hili, basi watu mbalimbali wamejitokeza hapa kuweza kujua nini ambacho kimeandikwa. Lakini mnachukua tahadhari ya ugonjwa wa corona?
Yeah, tunachukua tahadhari.
Huoni kama pia kuna haja hata hapa labda kuwe kuna sehemu ya kuoshea mikono, kwa sababu kila siku mnapita hapa, mnasoma, mnanunua magazeti?
Yeah, ni jambo la kuchukua tahadhari, ni kwamba labda tunapofika sehemu nataka tupate huduma. Sasa kwa sababu yeye na yeye mtoa huduma, huwezi jua akajipanga vipi, labda majukumu yamekuwa mengi sana. Kwanza kishaenda chotakiwa unako kishaenda sehemu, kwa mfano kama unaweza ndio kuchukua gazeti unaenda. Sio kakaa pale.
Sawa, tufuatilie tu kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia TBConline, lakini pia subscribe YouTube channel ya TBConline kwa update mbalimbali. Siku ya leo tumefika Ubungo kwenye kibanda cha magazeti hapa, tumeweza kujionea yale ambayo yameandikwa siku ya leo Ijumaa, ikiwa tunafunga wiki. Mimi ni Abdallah Nganzi, nyuma kamera ni Salum Maganga.